The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Leo hii mfahamu Rais Putin,
Есть для этого все инструменты, такие, которыми не может сейчас похвастаться никто, а мы хвастаться не будем.
kiongozi aliyezaliwa na mama asiyejulikana hadi leo. Makala haya yameandaliwa kwako na Denis Mpagaze na mimi ni Amini Likonde. Hii ni Global TV.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
When he's in the corner, that's when he's dangerous.
Rais Putin haeleweki. Yuko hivyo bwana huyu tangu kuzaliwa kwake. Haijulikani nani alimzaa. Hillary Clinton kwenye kitabu chake cha Hard Choices ameandika ya kwamba Bwana Putin alizaliwa miaka 8 baada ya mama yake kunusurika kuzikwa akiwa mzimu katika kipindi cha vita ya pili ya dunia. Lakini ni baada ya baba yake kukuta mwili wa mama yake umepakiwa kwenye lori lililokuwa linakusanya maiti mitaani kwa lengo la kwenda kuwazika mbali. Alimtambua kwa viatu alivyovaa, akaomba mwili ili kumchukua, akakuta bado anapumua. Mama alikuwa amezimia kwa sababu ya njaa. Mzee akampa huduma ya kwanza, mama akazinduka. Oktoba 7, 1952 akazaliwa jasusi alifahamika kwa majina ya Vladimir Vladimirovich Putin, rais wa Urusi. Hata hivyo, baadaye Putin alikuja kukanusha habari za Hillary Clinton. Sie tukabaki kushangaa, maana tayari kitabu kiko mtaani. Putin anasema wakati mama yake amezimia, baba yake alikuwa vitani kwa muda mrefu na waliomsaidia mama yake ni wajomba zake. Lakini pia kuna kabibi kina trendi mitandaoni akidai Putin ni mtoto wake kabisa. Bibi huyu anadai alimzaa mwaka 1950 na mume wa mtu. Alipokuja kuolewa huko Georgia, mume wake alimwambia simtaki huyu mtoto tena, mpeleke kwa baba yake. Putin alipofikisha miaka 10 ikabidi bibi amrudishe Urusi kwa wazazi wake. Bibi huyo anasema aliendelea kumtafuta mtoto wake mpaka mara ya mwisho alipoambiwa mwanaye ni afisa usalama tena wa taifa wa KGB. Mwaka 1999 akamuona kwa mara ya kwanza kwenye TV. Basi bibi akapiga kelele kidogo afe. Akaanza kutangaza kumuona mwanaye. Vyombo vya habari vikaanza kusambaza huo uvumi. Lakini bwana we, serikali ikakanusha. Tangu siku hiyo bibi anasema amekuwa akitembelewa na watu mbalimbali kijijini kwao, eti kwa lengo la kumsihi afunge mdomo, lakini amesema haiwezekani. Kama hawaamini yuko tayari hata kupima DNA. Kuna mwandishi mmoja bwana we alijifanya mjuaji, akaenda kuifukunyua habari hii. Kilichompata hadi shetani na mama mkwe wake walikimbia. Maana ndege aliyopanda wakati anatoka kumhoji bibi huyo ili crash na kuua watu wote ndani ya ndege hiyo. Hasa mwandishi mwenyewe utakuwa unamjua. Anafahamika kwa majina ya Artyom Borovik. Jamaa huyu alikuwa ni Mrusi. Alikufa siku 3 kabla ya uchaguzi wa rais. Wakati mwingine bwana, kufuatilia mambo ya wakubwa inabidi uwe na pumzi ya kutosha. Hasa vinginevyo utaagwa mchana kweupe. E bwana we, nakumbuka hata Carlos Cardoso, yule bwana wa Msumbiji, aliagwa hivi hivi. Alikufa baada ya kumaliza kuandika habari ya ufisadi wa Benki Kuu. Wakati tunajiandaa kuamka na habari kubwa ya ufisadi, tukaamka na habari kubwa ya mauaji ya mpika habari. Huyo bwana ndiyo Putin. Sisi hatumuelewi. Urusi hawamuelewi. Marekani yenyewe na ukubwa wake hawamuelewi. Hata familia yake haimuelewi bwana huyu.
Hivi tunaongea, Putin hana mke. Anaishi kisela, au tuseme anaishi kihuni. Afrika kama hauna mke unaonekana ni muhuni. Ajabu. Sasa ajabu ni kwamba Putin aliachwa baada ya mama kuona jamaa yuko bize na kazi kuliko familia. Maisha ya ndoa nayo ni mitihani mingi jamani we. Unaweza kuachwa kwa sababu huna kazi, na bado ukipata kazi ukaachwa vile vile kwa sababu uko bize na kazi. Lakini baadaye nitakusimulia hadithi ya kuachana kwao. Hakika kuna jambo la kujifunza, hasa kwa wale wenye ndoto ya kuja kuuana kwa sababu ya ndoa. Maana vijana wa siku hizi mnaona fasheni kuuana bure kabisa. Sasa hebu ngoja nikwambie kitu. Kitu kinachowatesa majasusi wengi ni yale maisha ya usiri na uzalendo mkubwa kwa nchi zao. Unaweza kuishi na jasusi miaka yote usijue, ukaja kujua siku amekufa. Hawa wanaokutishia na vibastola huko baa sio majasusi wale. Zile ni pombe tu. Majasusi hawanaga upuuzi huo. Ukitaka kujua hiki ninachokwambia, soma habari za Putin kwa kina kupitia kwenye kitabu cha The Death of a Dissident, The Poisoning of Alexander Litvinenko pamoja na The Return of the KGB, ili mimi niendelee na mambo mengine. Basi bwana huyu Putin ni msomi wa kiwango cha PhD. Sio tu PhD ya heshima kama ile ya Msukuma wa Tanzania. Ya Putin bwana we ni ile ya kukaa darasani. Tena ana PhD ya sheria za biashara. Alianza kusoma ana miaka 8. Ilikuwa Septemba 1 mwaka 1960. Msingi alisoma shule iliyoitwa namba 193. Iko kule Baskovland, na baadaye alijiunga na Leningrad State University. Kabla ya kwenda chuo kikuu alikwenda makao makuu ya usalama KGB kuomba kujiunga na usalama wa taifa. Wale mabwana wakamwambia, dogo, hii taasisi watu huwa hawajileti. Hii taasisi ndiyo huwa inawafuata. Dogo akawaambia, sawa, nimewaelewa. Lakini mnadhani ni masomo gani mtu akichukua yatafaa kufanya kazi usalama wa taifa? Basi wale mabwana wakamwambia sheria. Dogo akarudi kupiga sheria chuo kikuu. Sasa hapa napo kuna jambo la kujifunza, hasa kwa vijana wetu. Kabla ya kwenda chuo kikuu, kafanye utafiti mitaani ujue ni elimu gani inatakiwa. Sio unajiendea kusoma kwa kubahatisha kama mpiga ramli. Wakati mwingine hata watu wanaokuzunguka wanaweza kukuonyesha njia sahihi, hasa kama na wao wako kwenye njia sahihi. Putin alizungukwa na majasusi, basi mabwana hao wakamuonesha njia mapema. Baba yake alikuwa mpishi wa marais wawili katika vipindi tofauti. Kwanza alikuwa mpishi wa Vladimir Lenin na baadaye Joseph Stalin. Kwa hiyo babu yake mpishi alimuonyesha njia mjukuu mapema. Unaona hiyo connection? Usione vyaelea vina connection. Hasa yawezekana mwenzangu unazurula na vyeti vizuri kwa sababu huna connection. Baada ya kumaliza masomo yake mwaka 1975 alijiunga na usalama wa taifa. Mafunzo ya usalama alipiga kikosi namba 401 pale Okta mjini Leningrad. Na mnamo mwaka 1985 alipelekwa Ujerumani Mashariki kufanya kazi za kijasusi. Wakati huo Ujerumani Magharibi ni sehemu ya Soviet. Kasome makala yangu ya Rais Kim Jong-un wa Korea Kaskazini ujue Ujerumani ilimezwaje na Urusi. Baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin tarehe 9 mwezi wa 11 1989, Putin alirudi Urusi na kuendelea na ujasusi wake. Alipelekwa kitengo cha masuala ya kigeni. Sovieti ilipoanguka aliamua kuachana na kazi ya usalama. Lakini bwana huyu hakukubali kuendelea kuwa sehemu ya waasi, maana aliamini katika umoja ni nguvu na ule utengano ni udhaifu. Aliachana na ujasusi Agosti 20 mwaka 1991. Unajua waungwana wakitofautiana na mfumo wanajiuzulu, lakini washenzi wakitofautiana na mfumo wanakaa kimya wakisubiri ufe wa kuseme. Putin hakuwa mshenzi, alikuwa muungwana. Bwana Putin anasema baada ya kuachana na KGB hali ilikuwa mbaya, ikabidi amtafute rafiki yake wa zamani. Jamaa alikuwa anafahamika kwa majina ya Anatoly Sobchak.
huku akiendelea kufanya kazi za udereva taksi ili kujiongezea kipato. Kipindi hicho Anatoli Sobchak ndiyo meya wa jiji la Leningrad. Meya akampa Putin shavu la kuwa mshauri wake wa karibu. Putin akafanya kazi ofisi ya meya hadi mwaka 1996 alipojiuzulu baada ya meya kuanguka kwenye uchaguzi ambao Putin ndio alikuwa meneja wa kampeni. Akaenda zake jijini Moscow kutafuta maisha. Huko neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo zikamshukia kwa sababu alikwisha tabiriwa kwamba bahati ya mbwa iko miguuni. Alipata kazi ya ofisi ya rais, kazi ya kumsimamia mali zote za nchi. Machi 26, 1997 rais akamteua kuwa msaidizi mkuu wa stafu Ikulu. Julai 25, 1998 rais akamteua kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Na Agasti 9, 1999 rais akamteua kuwa waziri mkuu wa Urusi. Hebu nikwambie kitu hapa. Unajua kuna watu historia zinawabeba vizuri na wengine zinawaangusha vibaya mno. Putin historia ilimbeba vizuri. Vipi wewe mwanangu, ukijaribu kuangalia historia yako, unaona nini? Kuna uwezekano wa kukubeba au kukumwaga. Sasa mnamo Disemba 31, 1999 Rais Yeltsin alijiuzulu kwa sababu za kiafya. Sasa baadaye akamwachia Putin akakaimu urais mpaka uchaguzi ulipokuja kufanyika tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2000. Bwana Putin akachaguliwa kuwa rais wa Urusi kwa asilimia 53. Wakati huo amepata urais tayari rafiki yake Anatoli Sobchak, meya wa jiji la Leningrad, alikuwa amekwisha fariki. Hiyo ilikuwa ni Februari 20 mwaka 2000. Najua asingemwacha hivi hivi, maana huyo ndiye aliyemuingiza Putin kwenye siasa. Siku bwana huyu amepewa urais mwaka 2000, mtu wa kwanza kutambuliwa alikuwa ni mtoto wa rais aliyempigia debe kuwa rais. Nazungumzia mtoto wa Rais Yeltsin, binti Tatiana Borisovna Yumasheva, mchepuko wa Profesa Boris Abramovich Berezovsky, profesa aliyechepuka na binti mwenye maisha kwa sababu alijua kuchepuka na binti mwenye njaa automatically utaishia kuitesa familia yako. Alafu profesa alikuja kuwa bilionea. Sijajua kama mchepuko wake alimsaidia au ni nini, maana ndiyo kalikuwa kashauri ka rais enzi hizo. Kipindi cha ubinafsishaji, profesa alijibinafsisha TV ya taifa ya Channel 1. Mpaka mwaka 1997 profesa tayari alikuwa ni bilionea. Utajiri wake ulisoma dola bilioni 3 za Marekani. Putin alivyokamata nchi, profesa alifilisiwa na kukimbilia uhamishoni Uingereza. Akiwa huko alimshambulia Putin na uongozi wake. Machi 23, 2013 tulikuta Profesa Berezovsky amefia nyumbani kwake. Walimnyonga. Nani alimnyonga? Kaulize polisi. Putin pia alimshughulikia bilionea wa Urusi Mikhail Khodorkovsky. Tena kwa ufisadi na kukwepa kodi, wakasema analipiza kisasi kwa sababu bilionea huyu alifadhili kuanguka kwa Soviet. Khodorkovsky alitiwa selo na mali zake zikapigwa mnada kwa thamani ya chini kabisa. Katika utawala wa Putin matajiri wanaweza kufanywa lolote. Jamaa hana utani kabisa kwenye masuala ya nchi. Yuko serious muda wote. Hata kucheka kwake ni nadra sana. Anatabasamu tu, tena kwa muda mfupi sana. Alafu ni mtaalamu wa judo na karate, dunia yote namjua. Ana mkanda mweusi wa judo na karate na hana kitambi kama Kim Jong Un mpenda kula. Huyu mtu ni unique kuanzia kuzaliwa kwake mpaka ratiba yake ya maisha yake. Kwanza kabisa, Bwana Putin anafanya kazi zake usiku. Ndio maana anachelewa vyote, yani kulala na kuamka. Anaamka kuanzia saa 6 mchana na kupata kifungua kinywa cha mayai ya kukaanga na uji wa ulezi, sio mikate na kipolo cha wali. Kipolo cha wali kinalemaza akili, alafu mayai yenyewe ni yale ya Kwale. Sisi kula mayai ya Kwale hadi uambiwe na mganga wa kienyeji. Putin akimaliza kula anashushia kikombe cha kahawa, kisha anaingia kwenye mazoezi kuimarisha viungo vya mwili na akili. Anaogelea kwa masaa 2. Anasema kwake wakati wa kuogelea ndio muda mzuri wa kutafakari mambo makubwa ya kitaifa.
Lakini pia hata wataalamu wa afya wanashauri sana tuogelee, maana kuogelea ni tiba ya akili na hasira. Akitoka kuswim anaingia gym kutengeneza bodi lake. Ananyanyua sana vyuma yule mshua. Ana miaka 69 lakini ukimwona utadhani yuko under 40. Sio mwenzangu, kadili unavyozidi kufanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuzeeka. Tatizo mazoezi unapiga nusu saa, mapumziko bakuli la supu, chapati 4, mara umekula mtori, mara sausage na bia baridi. Ulikwenda kupiga mazoezi ya mwili au mazoezi ya kula? Unaachaje kuzeeka kwa mfano? Kwa kuiga bwana. Wengine uhuni tu ndio unawapeleka gym. Yaani ni hovyo kabisa. Baadaye muda umekwenda sana, mwamba anaingia ofisini. Akifika huko anasoma taarifa zote za kijasusi na kusikiliza baadhi ya sauti zilizorekodiwa kutoka kule kwenye vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Alafu anaanza kupiga kazi mpaka usiku wa manane. Burudani yake kubwa ni mvinyo, ice cream, nyama iliyokatwa vipande kwa umbo la ulimi. Na raha ya ulimi ni kulamba yahe. Kila baada ya menyu anashushia vodka, sio jagi la maji kama nyie. Lakini pia kumbuka, huyu jamaa ni rubani wa ndege za kijeshi. Mwaka 2001 alichukua ndege ya kivita na kwenda kushambulia Chechnya na kurudi salama. Alikwenda peke yake. Rais wa nchi huyo anakwenda kupiga. Sasa unaanza kuelewa ni kwa nini Marekani haimsomi huyu mwamba. Putin anajua kitu kimoja tu, kuirudisha Urusi kwenye viwango vyake vya kidunia. Jamaa anatembea na falsafa ya gaidi akuanzaye mmalize, sio kumsamehe 7 mara 70. Anasema kazi ya kusamehe ni ya Mungu na kazi ya kumpeleka gaidi kwa Mungu ni ya Putin. Kumbuka, hatuendi kwa Mungu bila kufa. Kwa hiyo ukimzingua anakuua. Jamaa anaua sana mpaka namuogopa.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Oktoba 7, 2016, Anna Politkovskaya, mwandishi wa habari, aliibua rushwa kwenye jeshi la Urusi katika kipindi cha vita ya Chechnya. Alipigwa risasi na kufa akiwa nyumbani kwake. Sasa siku ya kuzaliwa ya Putin, bwana Putin mwenyewe alikiri kwamba kifo chake kimeleta matatizo serikalini kuliko hata vile aliyoyaandika. Katika hilo dunia ilimsema sana, lakini ndiyo kwanza hana mpango wa kubadilisha adhma yake ya kurudisha nguvu ya Urusi kama zamani. Hata kuwavamia Crimea ni katika utekelezaji wa ndoto yake. Nakumbuka baada ya Soviet kusambaratika, silaha zote zilibaki Urusi, kuanzia meli za kivita hadi kituo cha kivita kilichoko Crimea, Ukraine. Lakini pia mabomba yote yanayosambaza gesi kutoka Urusi kwenda nchi za Ulaya Magharibi, yaani Ubelgiji, Ufaransa, Ireland, Luxembourg, Monaco, Netherlands pamoja na Uingereza, yote yamepita hapo Crimea. Ndio maana Crimea walipotaka kujiunga na NATO, Putin aliwatwanga. Leo anamtwanga Ukraine kwa sababu hizo hizo, mpango ule wa kujiunga na NATO. Na mpaka aondoke madarakani, kwa kweli mabepari watakuwa wamenyoka. Kwanza hata huo mpango wa kuondoka madarakani anao. Kipindi amemaliza vipindi vyake viwili, katiba ilimbana asigombee. Tukajua ndiyo imetoka. Unajua nini kilichotokea? Aligombea aliyekuwa waziri mkuu wake Dmitry Medvedev. Alivyoshinda urais, alimteua Putin kuwa waziri mkuu. Fikra za Putin zikaendelea kudumu chini ya utawala wa Rais Medvedev. Kipindi cha kwanza cha Rais Dmitry kilipokaribia kuisha, alisema hatagombea tena awamu ya pili, na hiyo ni kwa mujibu wa katiba. Badala yake akampa ofa hiyo Putin. Putin akasema asante, akagombea awamu ya tatu, akashinda urais, halafu akamteua Rais Medvedev, jamaa akawa waziri mkuu wake. Leo Putin anatawala kipindi cha nne sasa, na hana mpango wa kutoka madarakani. Amekwisha ibadilisha katiba kabisa, na unaambiwa atagombea hadi mwaka 2036. Nadhani mpaka kipindi hicho atakuwa amekwisha ifuta mambo ya hovyo hovyo yale yanayochochewa na mabepari kama vile ushoga na ndoa za jinsia moja. Urusi ushoga ni marufuku. Ukikamatwa utafungwa hadi usahau kwenu. Putin bana amepiga marufuku hata vyakula vya GMO.
Anasema ndio vinavyosababisha ushoga, kwamba mwanaume akivila anajisikia hamu ya kuolewa olewa. Putin amenishinda tabia. Yote haya ni kupambana na Marekani hadi amshinde. Na kumshinda Marekani sio mziki wa kitoto. Labda mpango wake na China wa kuangusha dola ya Marekani utiki. Mpango wao itumie fedha ya China, inaitwa yuan. Ila hapo kwenye dola Marekani alicheza sana. Kila kitu kinathaminishwa kwa dola yao. Ukiishi chini ya dola moja ni masikini. Hata uchumi wa duniani unapimwa kwa dola. Yawezekana hata akili zetu watakuwa wanazipima kwa dola. Lakini mie ninavyojua, hata wakiangusha dola ya Marekani bado wanaweza wasimshike, maana Marekani anawekeza sana kwenye akili za watu. Lee Kuan Yew, baba wa taifa la Singapore, aliwahi kusema ya kwamba wakati China inategemea kutumia akili na vipaji vya watu wake bilioni 1, Marekani inategemea kutumia akili na vipaji vya watu bilioni 7 kutoka duniani kote. Marekani wakijua una akili wanakuchukua ukafanye kazi kwao. Yaani lengo la green card ni nini? Si ni kutafuta watu wenye akili kutoka kila kona ya dunia wakazalishe kwao. Mgonjwa wa akili hawezi pata hiyo fursa nchini Marekani. Nenda Marekani kuanzia jeshini hadi viwandani, utakuta kuna Waswahili wenye akili sana wakiijenga Marekani. Hasa huku tunawafukuza hadi wenye akili kwamba wanamaliza ajira zetu. Yaani mwenye akili anabembeleza kuja kufanya kazi huku, na wakati Marekani inabembeleza wenye akili wakafanya kazi kwake. Na utamaduni huu wa Marekani kutegemea akili za watu bila kujali mipaka ulianza toka enzi hizo. Hata yale mabomu aliyoyapiga pale Japani yalitengenezwa na wakimbizi kutoka Ujerumani enzi za Adolf Hitler. Yaani wakimbizi walipewa heshima ya kuendeleza uvumbuzi. Sisi huku wakimbizi ni kuwafungia maporini huku hata kama wana akili. Tembelea kambi zetu za wakimbizi, utawashangaa kukuta madaktari bingwa wakisubiri kula kwa foleni, na wakati hospitali zetu hazina wataalam. Afrika walahi tunaumwa. Hivi unajua hata aliyegundua ukimwi Bukoba alikuwa ni mkimbizi kutoka Rwanda? Hii ni habari ya siku nyingine kabisa. Baada ya Marekani kurusha yale mabomu yaliyotengenezwa kwa akili za wakimbizi wa Kijerumani na kuua maelfu, Joseph Stalin hakukipenda kile kitendo kwa sababu Japani aliishia kusalimu amri kwenye vita na viongozi wake kama General Hideki Tojo pamoja na Sugiyama walikuwa tayari wamekwisha jiua. Akili inawabeba sana wa Marekani. Marekani ina watu kazi yao ni kufikiri. Hata wewe kama una mradi wako, ajiri watu wenye akili. Acha kupoteza muda kwa ajili ya wajinga eti kwa sababu binadamu wote ni sawa. Binadamu hatuko sawa katika mambo ya msingi. Hata anguko la Sovieti ni akili za Marekani. Nakumbuka Rais Ronald Reagan wa Marekani aliingia madarakani amewapania wa Sovieti hatari. Aliwaita Evil Empire. Akawafanyia fitina kwenye uchumi hadi wakachuchumaa. Unajua alichowafanyia? Alizisaidia nchi nyingi kuzalisha mafuta kwa wingi na kuyauza kwa bei ya chini. Wasovieti wakakosa soko la mafuta yao, uchumi ukalemaa. Maisha ya Wasovieti yakanuka. Na huku pombe ndiyo akawa mfariji wao mkuu. Aliyegundua pombe bwana. Yaani mtu akiwa na huzuni analewa, akiwa na furaha analewa, akipata kazi analewa, akifukuzwa kazi analewa, akioa pia analewa, na hata akiachika analewa. Rais Gorbachev akaingia madarakani na sera ya kufufua uchumi akadunda. Sera zake mbili ziliitwa Glasnost na Perestroika, yaani uwazi na ukweli. Watu hawakumwelewa, lakini Rais Bush baba aliyemtembelea Gorbachev na kumshauri asikate tamaa, akamwambia akomae na demokrasia watamlinda. Hakujua kama Bush baba wa fitna alikuwa na mpango wa kuimaliza Soviet. Gorbachev akakubali kichwa kichwa, akaruhusu mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Akasaini kuondoka kwa majeshi ya Soviet Ujerumani Mashariki walikokuwa wakilinda akina Putin. Ukuta wa Berlin ukaangushwa. Ujerumani ikawa ni nchi moja. Jamhuri nyingine baada ya kuona inawezekana zikaanza kudai uhuru wao. Januari 1991 machafuko yakatokea Lithuania na Latvia. Usovieti ikapeleka vifaru kuzuia machafuko, Bush akalaani vikali.
Mara wakomunisti walipinga masuala ya demokrasia, wakapiga jaribio la kumpindua Rais Gorbachev likazimwa. Desemba 25, 1991, Gorbachev alijiuzulu nafasi yake rais wa Kisovieti na kumwachia Boris Yeltsin uraisi. Bendera ya Sovieti ikashushwa, bendera ya Urusi ikapanda. Gorbachev akasema kujiuzulu kwake ilikuwa ni sawa na ushindi, maana kwa kufanya vile aliokoa maisha mamilioni ya watu ambao wangepelekea vita wenyewe kwa wenyewe endapo bwana huyu angeng'ang'ania madaraka. Mpaka leo hii kwa nchi za Magharibi, Mikhail Gorbachev ni shujaa aliyesaidia kusambaratisha Sovieti, na wakati nchini Urusi wanamuona msaliti aliyepoteza nchi yao. Vita baridi ndiyo ikawa imeisha kwa Marekani kujitwalia ushindi. Kwa kweli ilikuwa ni vita kubwa, maana ilikuwa ni vita kueneza itikadi ya kibepari na kijamaa. Baba wa ujamaa alikuwa ni Sovieti na wakati baba ubepari ni Marekani. Sovieti walijitahidi kupandikiza viongozi duniani kwa kuanzia na China wakati wa Mao Zedong, Cuba kwa Fidel Castro, Serbia kwa Slobodan Milosevic, Vietnam kwa Ho Chi Minh, Korea Kaskazini kwa Kim Jong-un, Venezuela, Bolivia, Chile, Ghana, Libya, Angola, Mozambiki, Afrika ya Kusini, India, DRC pamoja na mataifa mengine kibao. Marekani naye alifanya hivyo akiwasaidia akina Mobutu na kuwaua akina Patrice Lumumba. Alimsaidia Savimbi kupambana na serikali ya kijamaa ya Angola iliyokuwa ikisaidiwa na majeshi ya Cuba. Lakini Marekani alisaidia Kwame Nkrumah kupinduliwa na kuua ndoto yake ya kuiunganisha Afrika. Leo amekuja Vladimir Putin kuirudisha ile Urusi ya Soviet, nchi ya Lenin na Stalin. Amekuja kuirudisha ile nchi iliyoitwa Russian Empire kabla ya mapinduzi ya mwaka 1971. Familia ya Romanov ndiyo ilikuwa mwisho wa kutawala Russian Empire. Iliingia madarakani mwaka 1613. Utawala wao kufikia kikomo mwaka 1917 baada ya Bolshevik Revolution, yaani mapinduzi ya kijamaa yaliyoongozwa na Vladimir Lenin. Huyu Lenin tangu utoto wake hakupenda unyanyasaji. Akiwa chuoni semista ya kwanza aliongoza mgomo wa kupinga sheria kandamizi akafukuzwa chuo. Lakini baadaye alirudi kumaliza digrii ya sheria. Jamaa alikuwa ni msomi mzuri sana wa kazi za Karl Marx pamoja na Friedrich Engels. Huko alijifunza kwamba tabaka la kati ndiyo lenye uwezo wa kufanya mapinduzi. Tabaka linaundwa na watu wa kipato cha kati ambao wengi wao ni watumishi wa umma, wafanyabiashara wa kati, wanasheria na waandishi. Endapo tabaka hili litaamua kuwa washabiki wa tawala, basi tabaka la chini, yaani watu wa kipato cha chini, wataendelea tu kuumizwa. Lakini tabaka hili likisema no, serikali lazima ikatii, kwa kuwa kundi hilo lina nguvu kubwa. Ndio kundi linalozalisha na kulipa kodi. Profesa Shivji anakuambia wasomi wanaogopa kuikosoa serikali kwa kutegemea teuzi. Lenini baada ya kuyasoma mawazo hayo na kuyaelewa hakuyafungia vitabu kabatini. Badala yake aliunganisha tabaka hilo chini ya kauli mbiu ya All Workers Unite kwa kuanzisha chama cha Russian Social Democratic Labour Party, na baadaye kilifahamika kama Bolshevik, chama kinachoongoza na wafanyakazi wa Urusi kwa kushirikiana na wakulima kufanikisha mapinduzi yao ya kumfurusha Alexander Kerensky. Lenini akaandika historia ya kuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo la kijamaa. Akaongoza Urusi kuanzia mwaka 1917 hadi alipokufa. Yeye ndiye alibadilisha Urusi kuwa Jamhuri ya Muungano wa Kisoshalisti wa Soviet, yaani Soviet kwa ufupi. Ilikuwa ni mwaka 1922 baada ya kuunganisha baadhi ya jamhuri zinazoamua kwa ridhaa kujiunga katika umoja huo. Umoja ulianza na jamhuri sita ambazo ni Armenian, Azerbaijan, Belarusian, Estonian, Georgian, Russian, Ukrainian na nyingine ziliendelea kujiunga hadi kufikia 15. Nchi hizo ni Uzbek, Turkmenia, Tajik, ndani yake kuna Moldavian, Latvian, Kyrgyz, Kazakh pamoja na Estonian mwaka 1940. Januari 21, 1924 Lenin alifariki dunia na kumwachia mwanaume wa shoka Joseph Stalin. Huyu Stalin naye alishiriki yale mapinduzi ya 1917.
Alikuwa na nafasi maalum, ndio maana Lenin alimpenda na kumwahidi kuwa mrithi wake. Unajua alipewa kazi gani enzi za harakati? Alipewa kazi ya wizi wa pesa na kuendesha chama chao. Aliteka mabasi, aliteka watu, alivamia makampuni na kurudi na pesa za kutosha na kufanikisha harakati. Huyu mseminari alikuwa ni jambazi sugu. Aliendelea na ubabe wake hadi akiwa rais. Aliamini katika nguvu, alikuja na mpango wa maendeleo ya haraka ili taifa lao lisiangamie. Ndani ya muda mfupi dunia ilishuhudia Urusi kileleni. Iling'ara katika uchumi wa viwanda. Stalin alitoa Urusi kwenye jamii ya ukulima mpaka kuwa nchi ya viwanda. Pamoja na ubabe wake, jamaa aliogopa sana kifo. Walinzi wake walipata shida sana. Ukimwamsha ghafla anakuua. Kwa hiyo Stalin akilala ilikuwa ni mwiko kumwamsha. Siku moja aliingia kulala usiku mpaka kesho yake jioni hakuamka, na watu waliogopa kwenda kumwamsha. Walipojitoa muhanga walikuta yuko chini, kajikojolea anakoroma. Kumpeleka hospitali akafa. Mke wake Nadia alijiua maana walipendana sana. Stalin alipenda kusema kuwa mke wake ndiyo mtu pekee duniani aliyeweza kulainisha moyo wake. Na wote tunafahamu iko hivyo. Hakuna mwanamume mgumu mbele ya mwanamke. Wote ni laini kama mkate kwenye chai. Kabla hajafa kwa kweli, Stalin alipambana kulinda Soviet na mali zake. Tangu enzi hizo mpaka leo hii Urusi ndiyo nchi yenye rasilimali nyingi kuliko nchi zote duniani. Ndiyo maana Stalin akaja na mpango wa maendeleo ya haraka Soviet isiangamie. Urusi inaongoza duniani kuzalisha mafuta, gesi, madini muhimu ya viwanda, mazao ya misitu pamoja na mazao ya nafaka na mbolea. Kabla ya kusambaratika, Soviet ilikuwa na kilomita za mraba milioni 22.4. Kwa sasa Urusi ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 17.1. Yaani Tanzania inaingia mara 19. Urusi imepakana na nchi 15 ikiwemo na Marekani. Nchi zenyewe ni Norway, Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Belarus, Ukraine, Georgia, Azerbaijan, Kazakhstan, China, Mongolia, North Korea pamoja na Marekani yenyewe. Hapa niliposema Urusi inapakana na Marekani, kuna mtu tayari amekwishaanza kupinga bila kuuliza kama Farao. Sikiliza, Urusi na Marekani zimetenganishwa na maji ya mlango wa bahari wa Pacific na Arctic. Mlango huo unaitwa Bering. Ni kilomita 3.8 tu unaingia Marekani kupitia jimbo la Alaska. Hata Alaska ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Hawa jamaa waliiuza. Kipindi cha baridi huwa maji yanaganda kiasi kwamba unaweza tembea kwa miguu toka Urusi mpaka Marekani. Huo mlango ndio walipita Wahindi wekundu kuingia Marekani. Wakati wanawinda dubu kutokea Mongolia walijikuta wako Marekani. Kipindi hicho maji yameganda kwa baridi kali. Ilivyoyeyuka hawakuweza kurudi tena. Wakaanzisha maisha hadi kwa leo. Ndio sababu tunasema Marekani nchi ya Wahindi wekundu. Urusi ni kubwa hadi kuwa na masaa tofauti ndani ya nchi moja. Yaani eneo moja la Urusi linaweza kuwa saa 12 asubuhi, wakati huo huo eneo jingine ni saa 10 jioni. Au sehemu moja inaweza kuwa ni Jumatatu na sehemu nyingine ikawa ni Jumanne. Ndio maana matamko ya serikali yanatangazwa kwa masaa ya Moscow na sio masaa ya Urusi ili kuondoa mkanganyiko. Sasa ile nadharia ya moyo wa dunia, yani the Heartland Theory, ndio inafanya kila mtu aitolee macho Urusi. Nadharia hiyo iliyoanzishwa mwaka 1904 na Sir Halford Mackinder kutoka Uingereza inasema atakayetawala Urusi atakuwa ametawala dunia. Hata moja ya sababu kubwa ya Adolf Hitler kuvamia Urusi mwaka 1941 kabla ya nchi nyingine zote ni kwa sababu aliamini katika nadharia hiyo. Alijua kama atampiga Urusi mapema basi atatumia mali zake zote kuipiga dunia yote. Lakini pia Hitler alipambana sana na wanasayansi wa Ujerumani waweze kutengeneza bomu la nyuklia ili aweze kuikalisha dunia, lakini Wamarekani walimuwahi. Kama angefanikiwa mpaka leo hii ingekuwa chini ya Hitler. Stalin aliendelea kujiimarisha hadi akawa tishio la dunia. Ilifika kipindi Marekani ikashauri mataifa ya Ulaya kuunda NATO ili kujilinda na Urusi ya Stalin. NATO iliundwa mwaka 1947, Lakini pia Marekani kwa kushauriana na Uingereza wakaanzisha dola mkakati Mashariki ya Kati. Dola yenyewe ni taifa la Israel. Iliunda mnamo mwaka 1948. Wale Waisraeli ndio Wayahudi wa kwenye Biblia. Wale ni wazungu waliowekwa pale kuibana Urusi isimeze nchi za Mashariki ya Kati. Bahati yao wasingejipanga, Msovieti alikuwa anawazalisha. Imagine mwaka 1947 Mrusi alikwisha ishangaza dunia na kuunda bunduki hatari. Bunduki inaitwa AK-47. Alafu ilibuniwa na majeruhi wa vita ya pili ya dunia. Jamaa anafahamika kama Mikhail Kalashnikov. Huyu bwana alivunjika mkono akapewa likizo ya kwenda kujiuguza. Badala ya kupumzika, alianza kufikiria namna ya kumaliza mapungufu yaliyokuwa kwenye bunduki zilizokuwa zinatumika na jeshi lao la Urusi. Mapungufu yenyewe ilikuwa ni pamoja na bunduki kujam pale maji yanapoingia. Alitumia likizo ya ugonjwa kusuka bunduki ambazo hazikuwa na mapungufu kama yale. Askari huyo akaibuka na AK-47. Namba 47 ni namba iliyotengenezwa yani 1947 na K ni kifupi cha jina la mvumbuzi yani Kalashnikov. Nenda YouTube utaona majaribio ya hiyo bunduki. Inatupwa kwenye tope zito na ikitoka bado inagonga mzigo kama kawa. Osama bin Laden mwenyewe alikubali. Alikuwa haiachi hata kidogo. Mashine imeleta madhara makubwa sana duniani. Hadi yule msanii Alpha Blondy akaitungia kibao kinaitwa Kalashnikov Love. Alafu hata Mikaeli mwenyewe kafa masikini. Mwaka 1949 Urusi ikaishangaza tena dunia baada ya kurusha kombora la nyuklia kama yale ya Marekani. Marekani alijua anayo peke yake. Basi hofu ikazidi kutanda. Marekani akajua tukisinzia tumekwisha. Mwaka 1957 Urusi akarusha satellite ya kwanza. Dunia nzima ikaduaa. Alafu wakati wanaendelea kuduaa, jamaa akatuma kijana wao mmoja akatembelea mwezini. Akaenda na kurudi akiwa salama. Jamaa aliitwa Yuri Gagarin. Mwaka 1961 Mrusi akapeleka makombora ya nyuklia pale Cuba akilenga kuidhibiti miji mikubwa ya Marekani kama Chicago, Atlanta pamoja na New York. Wakati huo shirika la ujasusi la KGB inawavuruga balaa. KGB ndio ilifanya Soviet kuwa tishio zaidi duniani. Wakati huo inaongozwa na jasusi Yuri Andropov ambaye alikuja kuwa rais wa Urusi baadaye. KGB ilipenyeza majasusi wake hadi kwenye jeshi la Marekani. Mmojawapo ni huyu Anthony Walker ambaye alifanya kazi kama miaka 18 katika jeshi la majini la Marekani bila kujulikana. Alikuja kukamatwa mwaka 1985 na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Alikufa Agosti 28 mwaka 2014. Mwenzake alihukumiwa miaka 365 jela. Kwa kweli Msovieti alijitahidi kumbana Marekani kila kona. Mwaka 1971 wakati Marekani inataka kuvamia India, Msovieti alizuia. Hawa wababe wa dunia nzizo walikaba koo. Kama ni kusambaza itikadi zao kwa kusomesha watu wote walisomesha. Tatizo vijana wengi waliokwenda kusoma Sovieti walirudi na wake wa kizungu, na wengine walirudi wakiwa walevi sana, ukiwaona kama wamechanganyikiwa fulani hivi. Kazi ofisini hazikwenda bila kupiga chupa ya gongo, maana gongo ndio walao iliendana na ukali wa pombe za Urusi. Nakumbuka niliwahi pita Urusi ili kupata usingizi, tulipiga kinywaji kimoja kinaitwa The Horse. Ukiweka mdomoni inawaka kuanzia kooni hadi kwenye utumbo. Nitarudi tena Urusi. Pombe ni utamaduni wa Warusi. Kuna sehemu ukiomba maji ya kunywa unapewa pombe. Urusi ni ya nne kwa ulevi duniani. Lakini bora hata hao waliokwenda Urusi ni walevi kuliko waliotoka katika nchi za ubepari ni wezi. Angalia historia ya majizi makubwa Afrika walikosoma. Ni kweli kuna waliorudi wako vizuri kama akina Nyerere, Kwame Nkrumah, lakini wengi ilikuwa ni hasara tu kwa Afrika yetu. Imagine Kamuzu Banda alivyorudi amesahau hadi lugha ya taifa la Malawi. Ubabe wa Marekani wa kulazimisha dunia kufanya mambo ya hovyo ndiyo Putin hapendi. Aliwahi kusema Urusi haina pesa kutengeneza silaha nzito, ila ameamua kufanya hivyo baada ya kuona kuwa nchi moja inatumia vibaya nguvu zake za kijeshi kuharibu ustawi wa dunia. Hapo ndipo waungwana wanapogonga cheers na Putin. Hatutaki uonevu, Marekani wametuonea sana bana. Marekani kumuua Lumumba, kumuua Gaddafi, kumuua Saddam.
Tena kwa kumnyonga na kamba hadi kichwa kikakatika. Alafu mtu anasema eti Marekani watu wema. Ongelea mbele yangu ni kunase kibao. Sina shaka kabisa na uwezo wa Putin na nchi yake. Kwanza sasa hivi Urusi ndiyo nchi inayoongoza duniani kwa kumiliki silaha mbaya za nyuklia. Wana mzigo hadi uliotengenezwa enzi za Stalin. Kama unavyojua silaha zote za nyuklia za Soviet zilibaki Urusi. Alafu briefcase ya nyuklia ya Urusi anatembea nayo Putin muda wote. Inaitwa Cheget. Anatembea nayo Rais Putin muda wote. Kila unapomuona rais basi kuna jasusi pembeni yake akaishika hiyo briefcase. Kama akitaka kulipua nchi yoyote ni swala la kufungua na kuchagua sehemu ya kuelekeza shambulio. Akibofya vitu vinaitika. Ilitengenezwa kipindi cha Rais Yuri Andropov. Ndiyo maana NATO wanaogopa kuingilia operation ya Ukraine, maana jamaa wanaweza kubofya wakaumia. Marekani na NATO yao sasa wamechanganyikiwa. Eti Marekani anatuuliza Afrika tuko upande gani kwenye vita ya Urusi na Ukraine? Mbona wakati wanaivamia Libya kumuua Gaddafi hawakutuuliza? Mbona kipindi kile wanavamia Iraki na kumnyonga Saddam Hussein kwa kamba hadi kichwa kikakatika hawakutuuliza? Sasa Afrika na vita vya Urusi na Ukraine wapi na wapi? Vita wamevianzisha wao, silaha wanauziana wao na faida wanaipata wao. Sisi tunahusikaje hapo? Hebu tusichoshane. Wao wanatakiwa wakae na Putin wayamalize. Na Putin ameisha iweka wazi kwamba hayuko tayari kuona taifa moja likiumiza watu duniani. Kuna watu wanasema Putin hana huruma, anaua watu hovyo. Hivi kati ya Marekani na Putin nani hana huruma? Marekani alipoangusha atomic bomb pale Nagasaki na Hiroshima akasababisha madhara makubwa pale Japan. Unaambiwa mpaka leo hii kuna watu wanazaliwa wakiwa hawana macho na madhara makubwa. Marekani alipoivamia Vietnam na kuua raia wasio na hatia ilikuwa ni huruma? Marekani amesababisha vifo kule Venezuela kwa tamaa ya mafuta. Marekani huyo huyo amemyeyusha Lumumba kwenye pipa la tindikali na kuivuruga Kongo mpaka leo hii hakukaliki. Nani alimfadhili Charles Taylor akachinja ndugu zake pale Liberia? Nani alimfadhili Paul Kagame anayefanya mauaji pale Kivu DRC? Kwa taarifa yako, mfadhili mkuu ni Marekani. Marekani ameua na anaendelea kuua. Bila Urusi kumtia misukosuko lai, Marekani angetufanya vibaya, maana katika sera zake za ushoga bora tu Marekani wafutike katika uso wa dunia tupumue. Hivi unajua madhara aliyotusababishia tangu ashinde vita baridi? Tumelazimishwa kufuata demokrasia isiyotusaidia. Hakuna chaguzi za kidemokrasia zinazoisha salama. Kwa jina la demokrasia, Marekani zimeibebesha mizigo ya madeni nchi nyingi kupitia mikopo ya Benki ya Dunia ambayo ni mali yake. Kwani Benki Kuu ya Dunia ni mali ya baba yako? Putin anakuambia wakati wa kuheshimiana na kuthamini uhuru wa mamlaka za nchi huru umefika. Tayari Putin amezuia Marekani na washirika wake kumwondoa Rais Bashar al-Assad huko Syria. Yako mengi, wacha nimalizie ile hadithi ya ndoa ya Putin. Tangu Rais Vladimir Putin wa Urusi aachane na mke wake mpaka leo hii hajaoa tena. Rais Bachelor. Afrika bila mke unaitwa muhuni. Ajabu kweli. Ndio maana mtu ndoa ikizingua anaona kuliko niachike niite muhuni, ni bora nimuue na mimi nijue yaishe. Ni tamaduni za hovyo sana. Alafu sababu ya kuvunjika kwa ndoa ya Putin sio njaa, ni ubize. Putin alikuwa bize sana na kazi kuliko mke. Ndoa ni mitihani nye. Unaweza kuachwa kwa sababu huna kazi na bado ukipata kazi ukaachwa kwa sababu ya kuwa bize na kazi. Hilo ndilo lilomkuta Putin. Mke wake anasema kuna siku alipata ajali na kulazwa bila Putin kwenda kumuona. Putin alipoambiwa mke wake kapata ajali aliuliza amepona? Wakamwambia ndio. Akasema sawa, nitakwenda kumuona kikao kikiisha. Jioni alifika hospitalini akaingia chumba cha daktari. Akaulizia hali ya mgonjwa akaambiwa iko shwari. Kapata majeraha madogo madogo na hali yake inazidi kuimarika. Putin akarudi zake kuendelea na kikao bila hata kumuona mgonjwa. Tabia hizi za kutoonesha utu ndizo zilizofanya waifu aombe talaka na kwenda zake kuolewa na kijana mwenye muda. Ila sio kijana lofa, ni kijana mwenye pesa zake ingawa hazifikiza rais. Zinawatosha kula na kuenjoy maisha. Ila wazungu kwa divorce wapo kasi kweli kweli. Hawapendi stress. Mambo ya sijui mpaka kifo kitutenganishe hawana. Tumekaa miaka 5, umenichoka nimekuchoka, kila mtu aangalie maisha mengine badala ya kuuana.
Kuna habari za eti wangu wa maisha. Maisha gani ya kununiana kila siku? Alafu wazungu wakiachana hawana vya kufuatiliana kama Waswahili. Mtu mmeachana lakini kila siku anafuatilia status zako. Anatafuta nini kama sio ushirikina? Wewe fuatilia tu kuteka mposti rafiki yako aliyekuwa na kuzunguka ufe. Kwani ulikuwa hujui kikulacho kingoni mwako? Shauri yako. Muhenga wa karne ya 21 ameanza ziara ya kuzunguka Afrika nzima kuandika habari za Afrika kwenye maendeleo ya Afrika kwa kununua vitabu vyangu vipya vitatu vya shilingi 10,000 tu. Vitabu hivyo ni Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika na Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. Tuma pesa kwa M-Pesa kupitia namba ya 0753665484 au Tigo Pesa ya 0712648387. Hadi kopi zote zitatoka hivi karibuni. Ukitaka uwakala mpigie Chaula Bahili wa Taifa kwa namba 0753 690907. Na huyo ndiye Rais Putin, kiongozi aliyezaliwa na mama asiyejulikana hadi leo hii. Makala haya yameandaliwa kwako na Denis Mpagaze. Imesomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.